Bana, ni asubuhi ya Msimbazi, sie tumefika hapa kuwasikiliza wanasimba ni lipi hasa wanalo la kuzungumza hii leo, ikiwa tunazungumza nawe 30 tarehe ya mwezi wa 5 mwaka ni 2024. Tunafahamu kuwa Mei 28 ilikuwa ni tamati ya msimu wa 2023 2024. Nipo nyumbani kwa wanasimba, nipo makao makuu ya klabu ya Simba Sports. Nipo hapa kuzungumza na wazee ambao wao wapo hapa asubuhi wakipooza koo zao kwa kahawa pamoja na tangawizi. Kubwa hasa ni kujadili nini hasa ambacho kimeikumba Simba Sports hadi kumaliza nafasi ya tatu. Yalikuwa ni sehemu ya malengo yao wao kumaliza katika nafasi hiyo. Tutapata kuyasikia mengi kutoka kwa mzee Ramadhani pamoja na mzee Mohamed ambao wao wamefika hapa. Wapo wengineo wengi ambao kama watapata nafasi basi wao pia watazungumza ya kwao ni yapi hasa maoni kuhusiana na timu yao, lakini vipi katika ushiriki wao wa michuano ya shirikisho barani Afrika. Lakini naomba nianze hii leo kwa kusoma moja kati ya nukuu ya beki wa Simba Sports Che Fondoh Malone. Yeye alizungumza hivi mara baada ya mechi ya Simba Sports dhidi ya JKT Tanzania kutamatika. Anasema tatizo ni timu kwa ujumla na sio mtu mmoja mmoja. Anaendelea kwa kusema kwamba tatizo kwenye eneo la utawala maana yake imeathiri timu nzima. Sijui tatizo limetokea wapi haswa, ila sio kitu kizuri timu imeathirika. Kila kitu ni maandalizi na namna unaiongoza klabu. Naamini tumefeli kwenye maandalizi ya msimu. Ina maana msimu wa 2023-24 kwa mujibu au kwa nukuu ya Che Fondoh Malone kuwa maandalizi hayakuwa mazuri kwa Simba Sports, na hata kwenye eneo la uongozi linapokuwa limelegalega basi linaweza likaleta mushkeli kwenye timu nzima. Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, majukumu yako yakiwa yanaendelea, basi pata muda wa kurambaza nasi mwanzo mpaka mwisho ili upate kuyafahamu mengi mazuri kutoka kwa wazee wa hapa Msimbazi. Mzee wangu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Habari za asubuhi.
Umeamka vizuri?
Naamka salama salimini.
Salama kabisa. Bana mzee Ramadhani, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwema mzee wangu.
Khair, alhamdulillah.
Twende moja kwa moja kwenye kauli aliyoizungumza Che Fondoh Malone. Unaiunga mkono kwa asilimia ngapi?
Naweza nikaiunga kwa asilimia 80. Mpaka mchezaji anafikia kuzungumzia mpaka uongozi kuna tatizo. Tatizo lipo. Na maandalizi, kusema kweli, Simba Sport tulifanya maandalizi mara ya kwanza kabisa. Nafikiri ndio katika timu iliyokwenda pre-season sehemu nzuri kabisa. Tajiri ametoa hela, wameenda kukaa kule na makocha na kila kitu. Sasa ndani kama kuna watu ambao wanaleta pingamizi, matokeo yake ndio haya. Mpaka leo mchezaji hakutakiwa kuzungumza kama haya, lakini ameona, na hata sisi mashabiki na wanachama tunaona kwamba kweli kuna shida ndani ya uongozi. Sasa nafikiri mimi ningependekeza, tumemaliza msimu, mwenyekiti wetu Mangungu aitishe mkutano. Kama hajaliona hili, basi nafikiri wanachama tuna uwezo wa kuomba mkutano ili tuweze kujitathmini tumekwama wapi. Nimemsikia hata mijana yeye mwenyewe akijibu kidogo nani mwenyekiti wetu kwamba sijui yeye amefanya kwenye mazuri, hatusemi mazuri yapi kayafanya? Tangu ameingia madarakani hajachukua kombe la champion ya Tanzania. Asituletee habari sijui ya muungano. Muungano ilikuwepo tangu miaka ile. Imekuja jana sijui nani mashindano ya Zanzibar yale yapo. Champion leo tunaenda kucheza shirikisho sisi. Ni yeye Mangungu ametufikisha hapo. Katukuta sisi tunacheza champion miaka 4 mfululizo. Tunakwenda robo. Sasa tilipu hii kama hatuitisha mkutano, nafikiri tunaweza kwenda kubaya zaidi. Na hatuombei wana Simba tufike kubaya huko. Ni yeye Mangungu kama mwenyekiti, kama msikivu, mpenzi wa Simba Sport na mwenyekiti ambaye anaona kwamba klabu yake kidogo inayumba yumba, aje tathmini. Walikuwepo watu waliachia madaraka, lakini baadaye wakaja wakachaguliwa tena. Aking'ang'ania kama vile haya aendelee, lakini tutachukua maamuzi.
Mzee Mohamed, mwenyekiti anazungumza kuwa kwenye mazuri ya Simba Sports yaliyofanyika miaka ya nyuma hamyazungumzi, ila kwenye nyakati ngumu ambazo sasa hivi Simba Sports inapita, wana Simba wanachama mmechachamaa kweli kweli.
Kwanza nikwambie mimi naitwa Ngaona, mara nyingi Mohamed situmii sana. Ukiniita Ngaona nafurahi sana.
Ngaona sawa, hamna shida.
Hiyo ni jina la ukoo.
Na
Mimi kwanza naungana na Chel Maroni. Mwenzangu yeye amesema ameungana naye kwa 80%. Mimi ni 100% kwa 100. Kwa sababu shida tulianza kuiona kwenye uchaguzi. Tunaletewa Manzoki. Bado nikawa na wasiwasi, Manzoki sio mchezaji wa Simba. Manzoki sio mwanachama wa Simba. Kwa nini analetwa kwenye uchaguzi wetu? Mimi pale nilianza kutia, yani nilikuwa na wasiwasi, ilikuwa imeshaanza kuniingia kwamba tunaelekea kubaya. Na mpaka tunaanza ligi tunakuja kufungwa na Yanga goli 5 kirahisi. Wakati tunacheza na Waarabu mpaka wanaomba dua, wanaiogopa Simba, tunakuja kufungwa na Yanga goli 5 kirahisi rahisi. Kwa kweli Mangungu ametuangusha. Mimi na moja kwa moja nasema Mangungu ametuangusha.
umefunga usemi hapo.
Mimi nasema Mangungu ndo ametuangusha.
Bana, eneo la utawala ni eneo kubwa, lina kwa upande wa Simba Sports linabebwa na mwenyekiti ambaye ana 51%, kuna mwekezaji pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Abdallah Salim Try Again. Ni maeneo ambayo yameimbwa zaidi kwenye msimu wa 2023 2024. Wanasimba mmekuwa mkipata matokeo mfululizo kwa wenda mechi moja, mbili, tatu, kidogo hali inakuwa shwari, lakini mambo tena yakirudi pale pale mnarudi kwenye uongozi. Ni nini hasa ambacho mnatamani uongozi ukifanye? Sasa ni uelekeo wa usajili, maboresho ndani ya kikosi, lakini wale ambao muda wao umekwisha kwisha kwenye kuhudumu katika klabu basi wanapaswa kupisha. Nini hasa wanapaswa wafanye?
Mimi nafikiri ni kwamba kwanza na serikali na yenyewe, serikali hebu impe
Sasa usinani hivyo mzee wangu.
kiongozi. Mwandishi wa habari nafikiri tuendelee. Mwandishi wa habari nafikiri kama unavyoona mashabiki wanahamaki, ni kweli hizo ndo pressure unazoziona wazee wetu, unaona wanalalamika kutokana na viongozi walipotufikisha. Anaongea mzee wangu kwa jazba, kwa sababu wanaijua Simba yao. Simba yetu tunaijua. Leo hii kila utakayemuuliza ataongea kwa jazba. Kila utakayemuuliza ataongea kwa jazba. Lakini mimi ningependa kuiomba na serikali. Umezungumzia habari ya pande mbili, wanachama na mwekezaji. Mwekezaji bado ameshikwa shikwa. Huu mchakato wa kumkabidhi timu unaisha lini serikali? Apewe awe na makucha, hawa kina Mangungu hawa watu tuletea tena hii ngengele ngengele yao hii. Wasubiri huko kwenye speaker huko. Serikali wampe tajiri. Mpaka sasa hivi ameamua kwamba sasa kwenye usajili, amezungumzia kwenye usajili, nafikiri amezungumza kwamba anakwenda kwenye usajili atausimamia. Alafu na mshangaa Try Again amewahi kuwa kiongozi mzuri sana. Kuna kipindi fulani. Sasa tipu naona kama vile naye analegalega, analegalega. Basi mimi nafikiri tajiri wapo ana jopo la wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba wako wengi. Kama Try Again naye ameshindwa, akae pembeni, atafute jemedali pale. Huyu Mangungu kama panakaa pana mtu wa maana hapa, Mangungu atabakia kwa yeye, atatuita kuwa wanachama huko, atuambie jamani klabu inafanya hivi, hafanyi yeye. Maana naona sasa tunaona aibu mtaani. Jamaa zetu wanaona kama tena hili sio kombe. Unaona walikuwa wanatupiga na bakola. Mlikuwa mnasema si ila kombe la walioshindwa. Nafikiri nilizungumza mimi kauli yangu nasema sisi hatuko kwenye walioshindwa. Walioshindwa ni ile ukipigwa kwenye champion ukienda huko ndiko alikopita huko. Tripoli tunaenda moja kwa moja miguu yote. Kwamba nafasi yetu ya tatu tunaenda kucheza shirikisho. Ile best rule haipo tena. Ukipigwa huko nenda ukajipange upya. Kwa hiyo tunaenda kupambana sasa hivi kwenye shirikisho tuweze kuona tutafanya nini. Tuone tutafanya nini. Nafikiri tulipofika tupopokee. Tunapokea wanachama. Juzi tumemaliza nafasi ya tatu ambayo inatupeleka kwenda kucheza shirikisho. Tutapambana huko, lakini tunakwenda kwenye usajili. Huku ndo tunaenda kufanya maboresho. Na bahati nzuri nafikiri sasa hivi inabidi, jana nimemsikia nani, nimemsikia msemaji wetu kwamba nafikiri wiki hii inayokuja tunaanza kutangaza wale wanaondoka na usajili moja kwa moja, kwa sababu ligi inaanza mwezi wa 8. Kwa hiyo tupo karibu sana. Leo mwezi wa 6 tunaingia. Kwa Kwa hiyo ni kama miezi miwili bado kuna pre-season, kuna mambo mengi. Nafikiri viongozi wajipange kwa haraka, tusajili wachezaji wanao waruhusu mapema waondoke.
Mzee wangu, asalamu alaykum.
Alaykum salam.
Kwema mzee wangu.
Alhamdulillah.
Unafahamika kwa majina?
Mohamed.
Mohamed. Mzee wangu, sauti ilikuwa kubwa kidogo kipindi upo nyuma na ulikuwa unatoa dukuduku ghadhabu ambayo ipo ndani ya kifua chako. Lipi hasa unalo kutoka Msimbazi?
Msimbazi nilokuwa nalo mimi, kwanza viongozi wajiuzuru. Kwanza Try Again, Mangungu na watu wa bodi. Unaona bwana? Hawa wajiuzuru na wajumbe wa Simba kina Shabalaka wote wajiuzuru, kwa sababu wale wajumbe walimshauri nini kiongozi wao mwenyekiti mpaka tunafikia hapa. Sasa leo tunaeleza mambo ya usajili, asajili nani? Ina maana tukibaki na viongozi hawa ndio yale yale ya kutetea wachezaji kina Dobe, wachezaji wabovu. Hapa Simba kitu kilichoharibika ni viongozi wabovu. Kuanzia Mangungu, Try Again na hawa nini wajumbe wa Simba kina Shabalaka wote wabovu ndio waliotufikisha hapa. Sisi hatuwezi kufungwa na Yanga goli 5 afu akaweka mabango, haijatokea. Sisi tushapiga goli 6 mwaka 77 mpaka leo rekodi haijavunjika. Leo tu wakachukua hela kwa engineer tunafungwa goli 5. Mchezaji Manula ameumia. Any fit. Wewe umwambiaje kocha kampange yule? Unamaanisha nini? Tunapigwa goli 5 leo Manula anafungua duka Mwenge huko. Sawa? Kiongozi huyo Mangungu aliweka mkutano baada ya kufungwa sisi. Na tangu kaingia madarakani kashaweka, kuna sheria katiba ya Simba iweke mkutano 4 kwa mwaka. Kashaweka mkutano?
Haujafanyika hata mmoja.
Uko wapi? Mkutano uliofanyika ule kwa kukubali katiba, kaisindikiza waziri wa michezo Ndumbaro. Fanyeni hivi. Kikao kilichokuwa Magomeni. Sawa, ndio tukaenda pale kwenye mkutano. Wakataka kutetea katiba ya Yanga. Kila tawi waende watu watatu kwenye mkutano mkuu. Pale tukakataa kwenye mkutano. Limepita li.
Kuharibika kwa hizi nyakati ngumu zinazoipitia Simba Sports ni nyakati ambazo viongozi wao wenyewe ndo wanakuwa ni sababu ya matatizo haya.
Wewe unaonaje? Mwenyeji niwe mimi Yanga ingie saa 7 uwanjani. Wewe si mwandishi wa habari? Mimi nyumbani kwangu mimi utaingiaje wewe? Unaijua panga alikoliweka mimi? Afu uambe panga ili hapa kile kitu hapa. Mwenyeji Simba Sports Club iweje Yanga ingie saa 7 anaonyesha milango, tunafungwa goli 5, hakuna kiongozi anapiga kelele. Kiongozi anacheka tu anafurahi. Anakwambia mimi nimechaguliwa na watu. Watu wenyewe ndio sisi.
Maumivu ya wanasimba sio tu kufungwa goli 5, pia hata kuangukia kwenye michuano ya shirikisho. Wewe hili
Mimi sijawahi kama sikatai kwenda kwenye shirikisho. Shirikisho mimi nishacheza. Mimi mpaka nishafika finali mwaka 97. Dar es Salaam hapo hapo. Mashindano yale 63. 60. Unaona? Pale Lupaso. Shamba la bibi. Nishafika finali. Nishacheza nusu finali mialali kubwa mwaka 74. Mimi ndo wa kwanza Simba kuliko hao Yanga. Tunaharibikiwa kwa sababu viongozi wabovu. Viongozi wamewatenga watu. Kuna baadhi ya wanachama ndio na kuna baadhi ya wanachama sio. Tutakuwa na umoja.
ile nguvu moja haipatikani.
Sasa kwa wewe umesikia juzi wiki jana Hamisi Kilomoni alivyoongea ndani ya ITV. Alikwambia wa Yanga wanatuiga sisi. Sasa wako straight. Sawa? Sasa viongozi wamewatoa watu hawana umoja. Kuna watu wameweka watu wao machawa wao. Leo kila kitu wewe ukizungumza unaambia hivi. Timu haiendeshwi hivyo, timu inaendeshwa kwa umoja. Unapofanya timu unaita mkutano. Jamii, tunafanya hivi. Leo yule engineer mtoto mdogo yule kwa mpira. Leo akaongope, maana timu ina hapa wazee, hii timu si ina hapa nani? Si ndio timu inavyotakiwa umoja. Bila umoja huwezi kufika mbali. Na sisi tunafungwa magoli haya. Haya tuna mpaka ubingwa anapewa Yanga, ubingwa umewapa viongozi wetu. Wewe mchezaji anapewa hela, fanya hivi. Wewe leo Kennedy Juma kujifunga mwenyewe.
Mabadiliko hayatakiwi tu kwa wachezaji bali pia hata kwa uongozi.
Uongozi ndio wa kwanza bwana, sio wachezaji bwana. Unaniambia wachezaji? Wewe unadhani mama mchezaji? Kiongozi ndio wa kwanza. Wewe unaniambia mchezaji vipi? Mchezaji yoyote kama wewe kiongozi toka state, mchezaji atacheza. Au unaona kina Jobe kama wako state wanacheza. Yule mchezaji atakisa vibaya. Leo Inonga katupa katika Instagram yake ambaye naomba samani Kwa sababu ni kwa mtovu wa nidhamu. Wewe kiongozi kutoka pale atakuwa mtovu wa nidhamu yule. Half time unaingia pale, wewe bwana hapa umecheza hivi, umecheza viatu tatu, tunataka hivi. Sasa wewe bwana unazungumza nini? Unamwambia kiongozi kwani anacheza? Kiongozi muhimu. Kwani yeye mpaka tunasema Yanga anatoa hela, anatoa sasa watoe hela, lakini mtu anakwenda ndani ya vyumba vya wachezaji. Leo Yanga kila mechi anaruka ukuta kwa maana gani?
Ninyi kama wanachama mmeshatumia jitihada gani za kuhakikisha kuwa yale ambayo mnaona hayafanyii kazi basi mnayafikisha mahara husika ili yaweze kufanyiwa kazi?
Ndio tunakwambiaje wajiuzuru na wale wanachama wajiandikishe, tuwaweke mkutano wa dharura. Lakini kuna matawi hapa, ukiambia hivyo matawi hayo ndio yashashikwa na kina Mangungu. Hapa hapa unapoona kuna watu wakina wanakula hela 10,000 kwa Mangungu hapa. Hapa unapoona Simba hii sio kwa sababu tumetoka Sunderland nipo hapa.
Sio pesa nyingi.
Shabeba tofali pale. Sawa? Kuna watu hapa hapa, hasa vijana kama nyinyi ndio watu wabaya. Simba hii imetufikisha vijana nyinyi. Kwa sababu mkipewa 10,000 basi. Hapa hapa tulikuambiwa hapa.
Mabaya
Mangungu yeye atapita tu. Na kweli kapita. Kuna uchaguzi wa klabu tangu nimeanza mimi kuwajua mambo ya vilabu. Haiwezekani uchaguzi wa klabu ukatoka alfajiri. Saa 10 matokeo yanatokea. Leo uchaguzi ule utoka alfajiri maana yake ni? Kwani uchaguzi wa serikali ule?
wamehesabu kura mpaka sasa.
Kula ile nakuuliza uchaguzi wa serikali? Majimbo ya Tanzania nzima. Ule uchaguzi wa mara moja.
Ni wa klabu, ulikuwa ni wa klabu ya Simba.
Sasa wewe leo ufanyaje alfajiri? Ina maana umetumia nguvu. Sasa tulimtaka Kalua, sio yule. Yule kaingia pale kimabavu. Na ndio maana anatufanyia hivi. Yule Pani Afrika Mangungu. Kama wewe mjui wewe sio kwamba yule Pani nani? Leo Lady Star utaambia nani? Nakuuliza swali mbona unijibu?
Nakusikiliza mzee wangu.
Ala, wewe mwandishi gani mimi nakujibu sasa? Nakuuliza swali nijibu. Pani ni nani?
Ndio unifahamishe mzee wangu.
Sasa kumbe mwandishi gani wa habari unakuja kuhoji watu hujui kitu? Pani Afrika ni Yanga, Red Star ni Simba. Sasa utamwaje mtu wa Pani aje kuweka? Hapa sasa tumepandikizwa watu kuja kutuumiza.
Sasa nani ni pandikizi?
Mangungu na Try Again leo pandikizi, kwa sababu Try Again ni mtu mbaya. Yeye ndio wewe katika tunzo la washangiliaji bora, kwa nini ende Try Again? Yeye ndio mwenyekiti wa klabu. Nakuuliza swali, mbona unijibu?
Lakini ni nani hasa? Twende taratibu, wewe ni mwanachama.
Swali, mimi nataka swali. Wewe unafungwa.
Mwenyekiti ni Mangungu. Tulia, twende vizuri mzee wangu, usitumie jaziba. Tunaongea hapa ili kupata muafaka.
Mwafaka kwa Biblia hamtaki maneno yanayozungumza watu.
Sasa kama hatutaki tunazungumza wewe na vipi hapa?
Nakuulizaje? Nakuuliza vipi? Tunzo ya mashabiki bora alikuwa aende nani? Si leo anakwenda Try Again kama nani?
Mwenyekiti ndo anapaswa kwenda kuipokea kama mkurugenzi wa bodi.
Una mwenyekiti wa klabu nani?
Ndio huyo tumemzungumza.
Ndio mwenyekiti wa klabu ni Mangungu, ndio lazima akachukue tunzo ya mashabiki bora, sio Try Again. Try Again kwa bodi ya nani, ya Mo. Hiyo sikaekwa na Mo.
Twende taratibu, mchakato wa mabadiliko ndani ya Simba umefikiwa haujafikiwa?
Mabadiliko yatafikiwa tu kwa sababu hapa pana kizungumkuti. Serikali ndio inafanyisha hivi.
Kati ya Mangungu na Try Again ni nani ana nguvu ndani ya Simba Sports?
Nani mwenye asilimia 51?
Sasa kwenye hizo asilimia 51 zinamsaidia vipi Mangungu kupata nguvu ya kutoka mbele na kuzungumza?
Si tu mwenyekiti? Si lazima uweke mikutano uongee. Kama uongee utaongea nini? Kwani Laga alimwambiaje huyu mwenyekiti wa kufungua vikao na kufunga vikao? Maana yake wewe mwenyekiti huna nguvu, umeshashikwa.
Mzee Mohamed, ninyi ni wanachama. Swala la msingi mna asilimia 51. Lakini kwenye hizo asilimia 51 mnampa vipi nguvu mwenyekiti wenu ili apate la kuzungumza ukiachilia zile 49 zinazompa nguvu Abdalla Salim Try Again?
Sasa wewe unakwambia wewe mwenyekiti kashaanza kuleta mchakato. Tushachukua hisa wanachama sisi. Na maana kila mwanachama anunue hisa hata laki. Ishafanyika. Kwa sababu huo mchakato uone bado. Serikali inapindisha hii. Mambo yote yake bado. Haya mchakato huo wa uwekezaji mpaka sasa sio uwekezaji bado. Na uwekezaji sheria yake kwa watu hawa sio mtu mmoja. Mwaikembe aliwahi kusema wawekezaji wawe watatu. Sasa leo mwekezaji yuko mmoja lakini bado. Sasa mpaka serikali ikiweka sawa uwekezaji utakuwa sawa. Lakini bwana Mo kwanza mimi namshukuru Mo Mohamed kaifikisha Simba vizuri.
Sasa hapo hapo kwa kumalizia.